Mungu hupokea kwetu kwa imani
God receives from us by faith
kama sisi tunavyopokea kwake kwa imani.
as we also receive from him by faith.
Sadaka tunazozitoa anazipokea kwa imani
The offering we give, he received them by faith
kama sisi tunavyopokea majibu kutoka kwake kwa imani.
as we also receive the result from him by faith.
Ibada tunazozitoa anazipokea kwa imani, na ndio maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
He received them by faith. And that's why the Bible says without faith, it's not possible to please God.
Chochote ulichowahi kufanya mbele za Mungu bila uhakika ya kwamba amekipokea, you waste it.
Whatever you have done before the Lord without being sure that he has received it, it doesn't work.
Ninapohudumu hapa,
When I'm serving here,
Mungu anaipokea ibada ninayoifanya kwako
God is receiving this service I'm doing to you.
kama naamini ya kwamba amenituma na kile alichonituma nimekifikisha.
If he is believing that he has sent me and what he has sent me to do, I am doing it.
Sasa kuna watu wanafanya fanya tu wala haamini.
So that people are just doing anyhow without it.
Kama uamini, maana yake hawezi kupokea.
If you don't believe, then he can't receive.
Na ndio maana Biblia inatuonyesha Ibrahimu alimtoa Isaka.
And that's why the Bible is showing us Abraham gave Isaac.
Kwani Ibrahimu alimuua Isaka? Hapana.
Abraham did not kill Isaac.
Lakini kile kitendo cha kwenda na kumtoa ile anafanya, Biblia inasema aliamini na Mungu akamhesabia kuwa haki.
But the act of trying to kill him, what he did, the Bible took it as,
Ili usiingie hasara, naomba ukumbuke,
if you don't want to mess up, I want to remember.
anything we do to God, he receive by faith, as how we receive
Chochote ambacho tutafanya kwa Mungu anakipokea kwa imani. Vile vile tunavyopokea kile ambacho anatupa
what he give to us by faith.
kwa imani.
So God receives from us by faith,
Mungu anapokea kwetu kwa imani
and we receive from God by faith.
na tunapokea kutoka kwa Mungu kwa imani.
Don't assume, ukasema mina nimefanya tu ibada imepita.
Poa.
Have you do the worship by faith?
Je, umefanya ibada kwa imani?
Have you ministered by faith?
Je, umehudumu kwa imani?
Have you give by faith?
Je, umetoa kwa imani?
Wako watu walitoa kwa imani.
The people gave by faith.
Tuliona wale watu walikuwa wanasimama kwenye chombo cha sadaka eti wanatoa sadaka, wanatoa sadaka, wanatoa sadaka. Yuko mwanamke mmoja alikuja akatoa kwa imani, kwa sababu yeye anasema ndicho alichokuwa nacho. Yesu alipomwangalia akasema, nyie mmetoa wengi ni matajiri, lakini huyu ametoa zaidi ya ninyi wote, because she give by faith.
A crowd of people came, they were giving offering, but one woman
Worship by faith, give by faith, save by faith, tumika.
toa kwa imani, tumika kwa imani.
Anything you give to God minus faith, it is minus.
Chochote unachompa Mungu bila imani ni bure.
Mungu anapokea chochote kutoka kwa mwanadamu kwa imani,
God receive anything from a human being by faith.
kama sisi tunavyopokea kutoka kwake kwa imani.
As we also receive from him by faith,
Imani ni daraja, inatoa ya Mungu kuleta kwetu
it brings what comes from the Lord to us
na inatoa ya kwetu kwenda kwa Mungu.
and what comes from us to God.
Nataka ushike hii kwenye maisha yako ili usiwe unaingia hasara.
I want to capture this so that you cannot mess up tomorrow.
Anything you do in the kingdom of God,
Chochote unachofanya katika ufalme wa Mungu, fanya kwa imani.
do by faith. Do it by faith.
Fanya kwa imani.
Mtu mmoja aliniambia walitumia nguvu zangu sana.
Someone told me they used my strength.
Nikamwambia, my friend,
And I told him, my friend,
were you doing for people or for God?
ulikuwa unafanyia watu au Mungu?
Yaani nimekaa hapo, wametumia nguvu zangu muda mrefu, wameninyonya.
I've been used.
You have been used, thank you. Were you doing for people or God?
Ulikuwa unafanyia watu au Mungu?
And because you are doing for people, that's it, wamekunyonya.
Na kwa sababu umefanyia watu ndio maana wamekumaliza.
Lakini if it is for God, you could do by faith, kwa kumwonyesha Mungu, I am doing it for you,
Lakini kama ilikuwa kwa ajili ya Mungu, ulifanya kwa imani, by showing God naifanya kwa ajili yako, kwa sababu ni kwa ajili yako, utanilipa muda wote ule.
and because it's for you, you reward me anytime. Anytime you reward for me.
Muda wote ule Mungu atanilipa.
In my ministry, in my family, chochote unachokifanya kuhusu Mungu minus faith, it is minus.
Katika huduma yangu, katika familia yangu, whatever you are doing about God bila imani ni bure.